La kwanza kama nilivyosema ni shukrani kwa watendaji, lakini kwa waheshimiwa madiwani kwa kukamilisha mchakato wa bajeti. Kwa hiyo naomba kila mmoja wetu apokee shukrani zake. Lakini la pili, Mheshimiwa Mbunge na Waziri wa Katiba na Sheria, ili tunakutuma kwa Mheshimiwa Rais, tufikishie shukrani zetu. Tunapomshukuru Mheshimiwa Rais, tunakushukuru wewe. Tunapokushukuru wewe na washukuru waheshimiwa madiwani hawa ambao ndio watekelezaji wakuu katika maeneo yao. Asante kwa Mheshimiwa Rais. Moja, eneo la ruzuku ya mbolea. Wananchi wa manispaa ya Songea 60% wanajihusisha na kilimo. Mwaka huu hatukupata utata wowote juu ya upatikanaji wa mbolea na kwa kweli kwenye ruzuku. Naomba tumfikishie asante zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa barabara. Mji wetu kwa kweli, pamoja na changamoto zilizopo, mji unang'aa. Zile bilioni 22 alizotuletea sasa hivi mji wetu umeanza kung'aa. Lakini asante kwa Mheshimiwa Rais, baraza hili namshukuru Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa hospitali ile ya manispaa pale Sanduku la zaidi ya shilingi bilioni 2 zimewekeza pale na ujenzi unaendelea vizuri na huduma za OPD zimeanza. Lakini katika kipindi hiki tayari tumeshapata vituo zaidi ya 5 vipya vya afya kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwenye ujenzi wa shule mpya za msingi, ukienda kule kata ile ya Ruvuma, lakini ukienda Mji Mwema ukaona yale madarasa ya watoto, ukienda kwenye zile shule ambazo zimejengwa za sekondari na sasa tunajenga pale Nduwiko, kwa kweli ni shule nzuri, kuna uwekezaji wa zaidi wa shilingi bilioni 4, bilioni 5. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Kazi hiyo imekuwa ni njema sana kwa manispaa ya Songea. Lakini huduma kwa kaya maskini, kumekuwa na uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 5 katika eneo hili katika kipindi hiki cha miaka hii mitano. Lakini huu mradi ambao tumetoka kuzungumza sasa hivi wa maji wa shilingi bilioni 145.7 ni mradi mkubwa. Katika miji 28 ambayo imepata upendeleo, sisi ni mojawapo. Naomba tupige makofi mengi sana. Lakini tunafahamu katika ile miji 28 Songea tunahudumiwa na fedha za kodi ya ndani, sio fedha za wafadhili. Ni serikali kuu ndio inatoa fedha zile kutokana na kodi zetu. Tupige makofi zaidi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini ni kweli tulikuwa na changamoto kubwa ya usambazaji umeme katika maeneo ya pembezoni. Kazi inaendelea kufanyika vizuri. Jana juzi nilikuwa Subira, Mheshimiwa Diwani ameniambia ni mtaa mmoja tu ambao mpaka sasa hauna nguzo za umeme au umeme haujafika, na tuna uhakika mpaka kufika mwezi Machi yale maeneo yote ambayo yamebaki yatakuwa yamepatiwa umeme. Kwa hiyo tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Sio hilo tu, zaidi ya shilingi bilioni 12 katika kipindi hiki zimewekeza katika elimu bure. Manake kama sio kuletwa fedha hizo, manake itakiwa zichangiwe na wazazi. Kwa hiyo naomba tupige makofi mengi sana kwa Rais, makofi mengi kwa Mheshimiwa Mbunge, makofi mengi kwa Mheshimiwa madiwani, lakini makofi mengi kwa chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri na viongozi wetu wa chama, baraza linawaomba, iko changamoto katika eneo la barabara. Barabara nyingi za manispaa ya Songea hazijasajiliwa na kuathiri bajeti ambayo ya matengenezo inayoletwa katika eneo la manispaa. Mheshimiwa Mbunge, tunakuomba hili, unajua una uwezo nalo, lakini Chama cha Mapinduzi tumewaomba kwenye baraza hili. Waheshimiwa wamepitisha hoja ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Festo, hiyo iwe azimio la baraza letu kuwaomba viongozi wetu wa juu, nendeni muhakikishe bajeti ya barabara katika mji wetu. Mji wetu unakuwa kwa kasi sana.
Na taarifa nilizonazo za kitakwimu za kweli, mchana kunakuwa na watu zaidi ya milioni 600 na usiku pengine tunaweza kubaki na watu zaidi ya milioni 400, 400,000 usiku, lakini 600,000 wanapatikana mchana mpaka 700,000. Yaani watu wanaingia mchana ni zaidi ya 300,000. Kwa hiyo unaona kabisa mji wetu kwa kweli unapokea watu wengi, lakini mji wetu jiografia inapata mvua nyingi, kwa hiyo barabara zinaharibika kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali ituwekezee zaidi kwenye barabara. Barabara nyingi hazijasaidiwa. Lakini kwa upande wa maji tunashukuru mradi huu mkubwa, tuna uhakika. Tunaomba wenzetu watendaji kwenye maeneo haya kuwapa taarifa waheshimiwa madiwani. Hawa ndio kisemeo kwa wananchi. Sisi tunakutana hapa kila robo mara moja. Kwenye taarifa zile za robo tuleteni tu, na kama kuna